Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 24 mwezi wa 7 tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Simeoni Salus Mkapweke. Simeoni aliishi kwanza miaka 29 kama mkapweke jangwani karibu na bahari ya chumvi Israeli. Kisha akaenda kukaa Syria, nchi yake ya kuzaliwa. Huko alianza kuwahudumia watu maskini hohehahe. Hakuweza kusahau kamwe kwamba yatupasa kupenda kunyenyekeshwa ikiwa tunataka kweli kuwa wanyenyekevu. Yeye alitafuta nafasi ya kunyenyekeshwa na kuaibishwa kusudi adharauliwe kama mtu asiye na mbele wala nyuma. Alikuwa anatenda mambo ya ajabu ajabu hivi kwamba watampa jina la mwehu. Mapendo yake ya unyenyekevu yalimletea tuzo, kwa maana Mungu alimjalia neema kubwa, hata akamjalia karama ya kutenda miujiza. Mtakatifu Simeoni Salus alikufa mwaka 590. Ndugu zangu, katika maisha yetu yatupasa kuona haya tunaposoma maisha ya Mtakatifu Simeoni Salus. Yatupasa kuwa wanyenyekevu, na tunapokuwa wanyenyekevu tusiwe na aibu yoyote, kwa kuwa tunakuwa wanyenyekevu kama Kristo alivyokuwa mnyenyekevu. Na pia kwa kupitia maisha ya Mtakatifu Simeoni Salus tusisononeke tunapodharauliwa hata kidogo. Tuombe Mungu atupe neema na baraka ili tuwe wanyenyekevu kama Mtakatifu Simeoni Salus, ili tutafute ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.